Waandishi wa habari, kwanza ni washukuru kwamba tumewaita leo ni weekend, najua wengi ni siku ya kupumzika na kufanya mambo mengine ya kawaida, lakini tumeona tuwaite kidogo kwa sababu kama nyinyi mnavyofahamu, na nashukuru waandishi wengine wameshiriki nao kusaidia kuweka jamii vizuri, kwamba kuanzia tarehe 28 kumekuwa na taarifa zinazotoka kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaonyesha watu ambao wamekosa maadili wanatumia nguo ambazo ni nguo zinazoheshimika, nguo ambazo zinavaliwa na kina mama zenye heshima yake, lakini inaonekana watu wanazitumia kufanyia uhalifu. Kwa hiyo sasa nimeona kwamba ni vizuri haya matukio yanayo jinsi ambavyo yanaonekana kwenye mitandao. Nimeona taharuki imekuja mpaka kwa wenzetu kule Dar es Salaam na maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo nimeona nitoe ufafanuzi wa nini kilitokea, nini kimefanyika, lakini na hayo matukio ni yana mwelekeo gani, yakoje. Labda tu niseme kwamba kama mlivyoona tarehe 28 kwenye mitandao ya kijamii imeonyeshwa tukio la vijana waliovaa baibui. Baibui nafikiri linafahamika ni vazi la heshima linavaliwa na akina mama, lakini wanaume wanalivaa baibui lile kwa kujificha ili wasifahamike. Lakini baada ya tukio lile kutokea, likatokea tena na tukio lingine linaloonyesha watu wengine tena wamevaa mabaibui wanafanya tena uhalifu wa namna ile. Kwa hiyo imeleta taharuki kubwa sana. Taharuki kubwa sana, na si hapa kwetu mjini Magharibi tu, lakini Zanzibar, mikoa karibu yote watu wameingiwa na hofu. Lakini na Dar es Salaam mmeona juzi na jana watu, ukiona watu wamevaa baibui kimbia. Sasa mambo kama haya itabidi italeta madhara kwa kina mama wanaovaa mabaibui. Kwa hiyo tumeona tutoe ufafanuzi. Labda tu niseme kwamba tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya saa 5 usiku pale kwenye kituo chetu cha Mazizini, ndugu Nasoro Suleiman Nasoro, yeye ana miaka 30, ni mkazi wa Kisauni. Alifika pale akatoa taarifa kwamba amevamiwa na vijana wapatao kati ya 5 au 7, wakamshambulia kwa mapanga, lakini kwa hiyo wakawa wamemjeruhi maeneo, majeraha madogo madogo mwilini mwake. Kwa hiyo tukio lile kwa bahati nzuri likatoka kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo likaonekana, watu wakaliona. Kwa hiyo tukio lile limetokea. Sasa baada ya kufanya uchunguzi siku ile ile tukaanza uchunguzi siku ile usiku tarehe 27. Kwanza tulibaini kwamba yule bwana Nasoro Suleimani Nasoro alikuwa kule Kisauni, kuna watu wana mambo ya ovyo. Watu wana tabia ya kuuza pombe za kienyeji. Hizi pombe zinaitwa mabobonya. Si mnazijua pombe zile zinazotengenezwa kwa mazao. Kwa hiyo alikuwa mahali anakunywa hizo pombe na vijana, hao vijana waliompora wakamuona na pesa 300,000. Walivyoona ile wakatoka haraka, kwa sababu maeneo yao ni maeneo ya pale pale Kisauni, wakaenda wakavaa baibui, mtaziona pale. Wanamjua, kwa hiyo wakamvizia njiani wakati anapita, ndio wakamvamia kwa lengo la kumpora zile hela. Sasa kwa bahati mbaya zile hela nafikiri alikuwa ashazitumia kwa mambo yake mengine nao nini hakuzikuta. Kwa hiyo tukio la kweli lilitokea na mazingira yake yalikuwa. Sasa baada ya kuliona lile tukatafuta taarifa. Kwa kweli niwashukuru wananchi walitoa taarifa nzuri. Tarehe 28 tulifanya msako mkali baada ya kupata taarifa na kujua kwamba kweli kuna vijana sasa hivi wamekuwa na hiyo tabia ya kuvaa hayo mavazi, na walionekana kwa siku hiyo moja, ilikuwa ndo tukio la kwanza. Watu wananchi waliwaona, maana wananchi wapo wanapita wanaona. Kwa hiyo raia wema, wananchi wenye busara, wenye hekima wakawaona, wakatoa taarifa polisi kwamba wako watu wanavaa baibui wanavizia. Kwa hiyo tukafanikiwa kufanya msako mkali. Katika msako huo tukafanikiwa kuwakamata vijana 8, lakini kati yao 8 tuliowakamata watatu wameshiriki katika ile tukio nililolisema la tarehe 27. Vijana hao tuliowakamata walioshiriki kwenye tukio hilo ni Mohamed Saha Hamis, yeye ana miaka 17, mkazi wa Kisauni. Lakini mwingine ni Fahadi Ali Muslim miaka 16, naye ni mkazi wa Kisauni. Mwingine anaitwa Ali Sufiani Rashid miaka 22, naye ni mkazi wa Kisauni. Hawa tumewapata walivyohojiwa wakakiri, na walivyobanwa wakaeleza kwamba kuna kiongozi wao, wakawapeleka askari kwake, sitamtaja jina kwa sababu tunamtafuta. Ni vijana kama unavyoona umri wao wote ni watoto, miaka 16, 17. Wakawapeleka askari, wakafika kwenye ile nyumba hiyo geto wanakokaa na wanakoficha vifaa vyao. Kwa bahati mbaya huyo alikuwa amekimbia, hayupo, Lakini nyumba ilipopekuliwa zikakutwa baibui tatu na mapanga na panga moja ambayo ndio mapanga wanayotumia kufanyia uhalifu. Kwa hiyo ninachotaka kuambia wananchi ni kwamba hawa ni watu wa hovyo, ni watu ambao hawawezi kufanya watu wakashindwa kufanya mambo yao. Nataka niwahakikishie kwamba jeshi lao liko imara kama ambavyo nimesema, wamepatikana, wapo, na hii ilikuwa imeanza, na kwa bahati mbaya mitandao ya kijamii sasa watu walivyoona ile wakaleta na mengine ya kule Mombasa. Kuna Mombasa nyingine kule Kenya, kuna eneo linaitwa Kisauni, wakaleta na yale kutaka kutia taharuki zaidi. Lakini kwa bahati nzuri wako waandishi ambao nao wanajua, wakafuatilia, wakajua ile ni Mombasa ya kule, wakaleta wakatoa nao kwenye mitandao kuonyesha kwamba hii sio ya kwetu. Na ni kweli tumefuatilia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wale ambao wanatumia hii mitandao vizuri kutoa hofu kwa wananchi. Na nitoe wito kwa wale ambao wanaitumia vibaya kujaza hofu kwa wananchi, kuwatisha na kuharibu heshima ya nchi, waache, wafuate wale watu wenye nia njema. Na kwa kweli niwahakikishie tu watu kwamba ili tukio limetokea mara moja la watu kuvaa hizi na haitatokea tena. Mtu akijaribu, tushajua, tutafuatilia. Mtu akijaribu kutumia vazi ambalo linaheshimika, baibui la kina mama, kujificha ili afanye uhalifu, hiyo nafasi haipo. Na wananchi waendelee kutupa taarifa, tutaendelea kushirikiana na wananchi, tutahakikisha kwamba na hao tuliowakamata nimewasoma majina ili yajulikane kule kijijini wajue. Nitoe wito kwa wazazi. Wazazi waangalie watoto, kuacha watoto wakae kwenye mageto, wanakaa wenyewe, wanapanga vyumba, mtoto wa miaka 17, 16 wanapanga vyumba, wanakaa wenyewe. Hawana uangalizi, wafuatiliwi, matokeo yake ndio haya. Lakini pia kule Kisauni na maeneo mengine, kina mama wale wanaouza pombe za kienyeji, wanauza gongo, wanauza hayo mataputapu, wanakamatwa, wanaenda wanarudi, wanakamatwa, wanaenda wanarudi. Niwaambie kwamba sasa hivi tutashirikiana na vyombo vingine vya haki jinai, tutahakikisha kwamba ukikamatwa unauza pombe za kienyeji nyumbani, maana unaleta mazingira ya uhalifu mwingine kutokea, tutasimamia kesi yako mpaka ufungwe. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi ambao wanafanya hii biashara waache. Hilo ni la kwanza nitaka kulisema na niliweke vizuri kwamba kweli hilo vazi lilitumika vibaya na wananchi walitujulisha siku moja tu baadaye tulifanikiwa kuliondoa katika kuwakamata ambao walitaka kuanza njia hiyo. Tukio lingine ambalo nalo lilileta taharuki ni tukio la kijana ambaye aliporwa pikipiki yake kule Masingini. Huyu ni anaitwa Ahmed Othman, ana miaka 30, mshirazi wa Hawaii. Lakini yeye ni bodaboda, anapaki Magogoni. Kwa hiyo kwa tarehe 19 mwezi wa 5 2025 usiku alikodiwa pale na mtu anamwambia mpeleke Masingini. Alipofika Masingini yule mtu akamkaba. Kumbe anajua wenzake wako maeneo yale, kuna sehemu kama ina fence hivi, akamkaba. Anajua wenzake wako maeneo yale, wale wakatoka wakamvamia. Walikuwa vijana wawili, wakamvamia wakamnyang'anya pikipiki yake. Kwa bahati nzuri tulipata ushirikiano kutoka kwa wananchi, na ni kwamba vijana hao waliofanya tukio hilo tumewakamata na pikipiki ile ambayo iliporwa huyo kijana tumeikamata, tunayo. Hao waliofanya uporaji wa hii pikipiki, na nitawataja na majina ili wananchi wajue. Kiongozi wao anaitwa Ali Hamis, yeye ana miaka 20, ni mkazi wa Daraja Bovu. Ali Hamis, Daraja Bovu. Lakini yuko mwingine anaitwa Abdalla Ame Hassani, miaka 22, yeye ni mkazi wa Mtoni Kidatu. Maeneo mnayajua ni maeneo ya ukanda wa Gaza. Sasa hao vijana tunao, wenzao wawili tunawatafuta, tutawapata wote. Na pikipiki ile tumeikamata yenye namba Z 829 TV ambayo ni aina ya TVS. Tumeishikilia, tunayo, ni kielezo, lakini mwenye nayo ameitambua kwamba ndio ile aliyoporwa. Kama mliona kwenye mitandao ya kijamii ilitoka ile. Lakini wito wangu tu ni kwamba sisi ni wananchi wa Zanzibari, wa Tanzania, kutoa picha za mtu akiwa hospitalini, unapiga picha ile unarusha akiwa hospitalini, nafikiri ile kweli ni inasaidia kwa watu waone, lakini ni kuiondolea nchi heshima na kumuondolea huyo mtu heshima yake. Kwa wito wangu kwa watu ambao wana access, wana uwezo wa kurusha hizo, na shauri ukiona tukio kama lile julisha polisi, utakuwa umefanya sio sifa sana, yani sio. Unaweza ukaona unajipandisha, kumbe unaidhalilisha nchi yako, unamdhalilisha hata yule mwenyewe aliyefanyiwa uhalifu. Lakini pia unadhalilisha hospitali zetu, sababu ukitoa hospitali wakati inafanya matibabu ya mgonjwa unaenda kinyume na mila na desturi za mahospitali, zile code of conduct ethics za hospitali. Haitakiwi mgonjwa tatizo lake likatangazwa likaonyeshwa ukampiga picha akiwa hospitalini. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba hii mitandao tuitumie vizuri kwa busara, tukiwa na uzalendo. Sasa hivi tunasisitiza sana jambo la uzalendo. Tukiwa wazalendo ili mitandao ilete faida zaidi kwetu.
Lakini tuangalie mazingira yale, tunatoa hii picha inaenda viral, inaenda mpaka mbali kutoka kwenye hospitali zetu. Hilo ni jambo baya. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba mwezi huu wa 5 kuna matukio yalitokea hapa na pale, lakini yote tumeyadhibiti, mambo yanaenda vizuri na hakuna mhalifu ambaye atafanya uhalifu wa aina yoyote, uwe mkubwa uwe mdogo, akaachwa akaenda. Kama hivi umeona watu wamevaa hizo baibui tena kwa haraka baada ya kumuona mtu ana pesa, lakini kwa bahati nzuri tumeshirikiana na wananchi tumewapata. Lakini hao wamepora pikipiki, tumeshirikiana na wananchi tumewapata. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi na wananchi tutahakikisha kwamba mkoa wa Mjini Magharibi unaendelea kuwa salama. Yaani ni waahidi wananchi tu kwamba kwa kushirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi, masheha, jeshi la polisi, wananchi na waandishi, kwa kweli nawashukuru. Wiki hii tutaanza operation kali sana, kwa sababu tumeona hao wanataka kuja kwa staili hii ya kijinga ya kuvaa mavazi haya na mapanga ili wananchi. Kwa hiyo wiki hii tutatangaza operation kali. Fande kamishna ameshapitisha, nimeongea na fande mkuu wa jeshi wote. Nataka tuanzishe operation kali ya kuhakikisha kwamba tunaondoa watu wapumbavu na hao wanaouza pombe hizo za kienyeji kule. Tunaweka operation kali. Kwa hiyo mimi ni wito wangu kwa kina mama, watafute njia nyingine ya kutafutia pesa. Hii ya kuuza pombe za kienyeji alafu watu waje waporane bila kuwa na taratibu, hiyo watatuona wabaya. Mimi wakina mama nawaheshimu sana, lakini kwenye hili sitakuwa na muhali. Kwa hiyo mwanamke yote ambaye anafanya hii aache. Waache kabisa, wafanye mambo mengine. Wauze dagaa, wauze samaki, wauze vitu ambavyo ni halali. Mavazi yenyewe mama, utatuia radhi, mavazi yenu yanakuwa ni kuabuse, ni ndio haya wanayatumia vibaya. Sasa vijana wamealundika kwenye chumba chao. Geto lao tumekuta haya matatu. Kwa maana ukiwa na shughuli wanaenda pale, ndio na hao ndio walikuwa wanaanza. Tumehoji walisema bwana ndio tumeanza, tumeona ni njia nzuri baada ya kuona kwenye mitandao wenzetu Kenya wanatumia, tukaona kwa nini na sisi tusitumie njia ikatusaidia. Kwa hiyo ndio haya zana za kazi hizi, nguo za heshima, na ni Wazanzibari wote hawa.
Zana za kazi.
Nafikiri mmeona yale ya kusema sio wametoka Kenya, wametoka bara, wametoka wapi, ni vijana watoto wetu wa hapa hapa. Hiyo nataka wananchi wakielewe. Tusije tukajidanganya tu tukawa na concept kwamba wanaokuja kufanya mambo ya ajabu ni waliokuwa wanakunywa hizo pombe za kienyeji ni hawa vijana hawa. Walikuwa wanakunywa hizo pombe gongo, hiyo mataputapu, wakiwa na huyu aliyempora. Sijui mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo muiweke vizuri. Tujue kwamba tayari mdudu huko kwetu ni vijana wetu, tusije tukawa na zile fikra za kule mbali. Ndio hizi nguo ambazo ni za heshima. Vijana wetu, watoto tuliowazaa na wanaenda msikitini. Wito wangu wazazi, hasa watoto wa kiume, akiwa na miaka 7 hakikisha simamia aende msikitini akasali, watabadilika. Watabadilika. Sasa wanafanya upuuzi uliokithiri, wanaiga huko Kenya. Na mapanga yenyewe wanayotumia ni haya. Ukishaona panga limefungwa, unaona wanavyoyafunga. Yaani ukishaona panga limenunuliwa, mtu wa kawaida hawezi kulifanya hivi. Ukishaona hivi ni kwamba anataka ile grip iwe nzuri. Kwa hiyo unafunga mipira hii. Unaona huyo amefunga nguo. Yaani ni kutafuta grip. Yaani ile kamata akipeleka halitelezi. Sababu ikiwa mbao yenyewe inateleza. Tulipambana nao sasa wanaanza, lakini nataka niwaahidi tu kwamba haya mapanga hayatatumika tena. Hatutakubali mwananchi akatwe panga achukuliwe kitu chake. Hiyo itakuwa tulifanya mwaka jana wakakimbia, sasa wameanza kuja kwa staili hii ya kuiga huko Mombasa.